News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Niko na mbea wa dunia Soudy Brown, mtu ambaye ana maprofile yote ya wasanii wa Tanzania. Soudy, inakuwaje mzee?
Ase poa, shwari.
Kama kawaida kwanza mzee wangu.
Yes, na profile ambayo niko nayo ni kuhusiana na Malkia wa Nguvu Ingia Ulingoni 2021, na ninapozungumzia Malkia wa Nguvu nazungumzia mama wa malkia za nguvu zote nchini Tanzania na dunia. Historia inaendelea kuandikwa na kuandikwa na kuandikwa.
Si hizi kiki ambazo ziko sasa hivi unafikiri zinashusha muziki ama zinapandisha muziki wetu wa Tanzania?
Unapozungumzia Soudy Brown unazungumzia umbea. Unapozungumzia kiki ndo content zetu sisi wa Mbeya. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba wasanii mfanye kiki sana, wafanye kiki sana, ila tu wawe waangalifu, wasiingie kwenye zile negative ambazo zitakuwa zinavunja sheria na vipengele mbalimbali, tamaduni zetu na vitu kama hivyo.
Tunaona kuna post ulipost ya msanii mmoja mkubwa Tanzania, ukataka kwamba atoe tamko. Ile post kuna baadhi ya watu pia walichukulia as negative, kuna watu walichukulia positive. Ile walichukulia positive ni wengi sana. Kwa nini uliamua kuzungumzia ile jambo kwamba yule bosi wao alikuwa bosi wake zamani na bosi wake sasa hivi msanii Rayvanny lazima atoe neno? Kwa nini uliwaza kitu kama kile?
Nakumbuka the late Boss Ruge Mutahaba, mmoja kati ya watu wazito ambao wamefanya mambo makubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walibahatika kufanya naye kazi kwa karibu. Nilitoa mfano ule niki reflect to maisha ya Bosi Ruge Mutahaba, namna ambavyo alikuwa akideal kama mlezi wa wasanii ambao anafanya nao kazi, kwa sababu tunafahamu kabisa kulikuwa kuna THT na kulikuwa kuna independent artist wengi ambao walipita kwenye mikono yake, na wakishapita kwenye mikono yake na kukua, alikuwa hawaachi, umeona. Na wao pia, manake mtu akiwa ameshapita kwenye mkono wako, manake ataendelea kuwa na nidhamu, umeona. Kama wewe pia utakuwa una nidhamu naye, unajua utamheshimu, yani mkiheshimiana. Kwa hiyo alichokuwa akifanyaga Bosi Ruge ni kwamba inapotokea kuna tatizo baina ya wasanii na wasanii, alikuwa ni mwepesi wa kuwapigia na kuwauliza kwanza apate statement kutoka kwao, na inapobidi akiona kwamba kama kuna tatizo kweli baya na ambalo litakuwa lina madhara mbele, na ama limeshaanza kuwa na madhara, ama yani anashaona tu, unajua ile tap anaona huku kuna kuelekea ni kubaya, basi alikuwa ni mwepesi mno kuwavutia waya na kuwakalisha mezani, hatimaye kuwamalizisha tatizo lao.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia nakumbuka Mariam Mlogo alikuwa anatamani viishe ni beef kati ya Diamond na Alikiba kama sikosei.
Yeye mtazamo wa beef kati ya Kiba na mwenzake, yeye alikuwa anaona tu ni ushindani tu wa kibiashara ambao ulikuwa upo. Nakumbuka kuna tukio moja nilikutana naye, nilikuwepo sehemu na viongozi wa juu wa kitaifa, wakawa wanazungumza kwamba wana nia ya kuwapatanisha hao wawili, yani kwamba walichukua kama bwana inabidi tuwapatanishe na nini na nini na nini. Alikuwa anawaambia kwamba pale hakuna tatizo. Nadhani hawakumuelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama chumba cha pili, nikaitwa. Akaambia nitieni fulani, bila yeye kunipanga. Akawauliza, akaambia okay, muulizeni sasa, muulizeni Soudy anasemaje, au vigogo wakaniuliza. Nikamwambia mimi nachokiona pale ni ushindani wa kibiashara zaidi. Yani unajua kwa sababu ni wasanii wakubwa, kuna wana fan base kubwa.
Sasa zaidi unakuta inawezekana unajua wale wanapigiana simu, wanapigana story na nini, lakini unajua fans kama vile ilivyo kwenye michezo, fans na wenyewe pia wana ile kwamba mimi nampenda huyu, namzimia huyu, kitu cha yule sawa nitasikiliza, lakini mimi nampenda huyu. Na huku pia hivyo hivyo, mimi nampenda huyu, kitu cha yule nitasikiliza nini fresh, ila mimi ni fan wa huyu ya. Kwa hiyo ni ushindani tu wa kibiashara, ila kama ikienda kule negative, ikienda kule kwenye kuleta madhara ya kudhuriana kama zilivyokuwa beef ambazo tunazisikia za Tupac na Biggie, kule ndo kubaya.
Tunaona sasa hivi. Sasa pia kuna beef hizo hapa Harmonize na Rayvanny ziko mfumo huo kupelekana mpaka mahakamani.
Mahakamani nafikiri ni kwenda kutafuta haki. Yaani leo hii nikiona kupeleka mahakamani haimaanishi nina beef na wewe, ila ninatafuta haki yangu na sitaki kuitafuta kienyeji Kiswahili kwamba tuanze kutafutana mtaani, no. Nikaenda mahakamani maana yake naenda kutafuta haki zaidi, kwa sababu kule wana vipimo vya kisayansi kabisa katika kupima, yani labda wapi kuna tatizo, nani ana haki, nani hana haki yeah.
Sasa hivi Sudi umeonekana ni mtu ambaye unamsupport sana Harmonize, wewe na Mwijaku mpo pande sana wa Harmonize na Harmonize, lakini Alikiba pia mpo, lakini Harmonize imekuwa mtu ambaye mkibezi sana naye. Hii vipi watu wakiwaelezea kama hivyo, na Sudi na mwenzako Mwijaku mnamsupport sana Harmonize? Nafikiri comment hizo mnakutana nazo pia.
Mimi nampenda Alikiba, napenda wasanii wote wa muziki wa kizazi kipya. Nampenda Marioo, nampenda Jay Melody, nampenda Maua Sama, nampenda Nandy, nampenda Madi, nampenda Chege, nampenda Marisa Maina, napenda wasanii wote, kina Motra the Future, kina Joh Makini, umeona, Nikki wa Pili nasikiliza album, nampenda Darasa, umeona. Yani mimi ni mtu ambaye napenda muziki mzuri. Kwa hiyo wasanii wote ambao wanafanya muziki mzuri kama Winnie, umeona, au ni mmoja kati ya upcoming ambao wanafanya vizuri sana kutoka Dodoma, ni mkulima wa zabibu Winnie, nampenda, umeona. Kwa hiyo nina love na wasanii wote, hakuna kokote ambako nakuwa na base.
So nice.
Yeah.
So nice. Mziki sasa hivi wanawake unazidi kukua, lakini pia mabifu yanatengenezwa wapi na wapi. Sasa hivi hizi bifu ambazo zinatengenezwa kwa wasanii wa kike, as you know kwamba pia zinawanyanyua kimziki ama zinafanya kama kwa didimiza fulani hivi kimtindo, kuzingatia wasanii wa kike kwa wachache sana wanatengenezewa ushindani.
Kuna wasanii wa kike wana beef? Kwa mfano nani na nani?
Zuchu na Nandy
Wanatengenezewa na mashabiki pia.
ya wanatengenezewa ushindani.
Mimi naweza nikasema basi mashabiki wa Bongo hawana adabu. Jamani samanini, lakini nasema hivyo mashabiki wa Bongo huenda hamna adabu cause kila mtu ana nafasi yake kwenye mziki. Unakuwa ni kumkosea Nandy kumshindanisha let's say na msanii ambaye ametoka labda baada ya yeye kutoka kutangulia miaka labda mitatu minne. Utamkosea Maua Sama ukiwa unamshindanisha na Nandy, utamkosea Mwasiti ukiwa unamshindanisha na Maua Sama, utamkosea Lady Jaydee iwapo utamshindanisha na Mwasiti, utamkosea Khadija Kopa kama utamshindanisha na Lady Jaydee au Isha Mashauzi na vitu kama hivyo. Yani tujifunze ku respect legends waliotangulia, kwa sababu hata kama utafunga macho yake kwamba bwana huyu hivi hivi, lakini no, ukweli uko huo. Hawa wawili ambao umewataja ni wasanii wazuri, wanafanya vizuri, lakini kuwashindanisha ni kuwakosea wote wawili, kwa sababu kwanza huyu anayeanza ama aliyeanza unamkosea kwa kumshindanisha na msanii mkubwa kwake. Kwa sababu ya nini? Unaweza ukasababisha watu wasimzingatie kutokana na hivyo, au kwa kuhisi tu kwamba kuna chuki sasa hapa, huyu ni mchokozi mdogo, ukasababisha watu wakamchukia bure kwa na vitu kama hivyo. Yani hatutakiwi kabisa kuwashindanisha, yani washindanishe watu ambao wana level moja, hawajapishana sana kwenye kutoka miaka, lakini huwezi kumshindanisha let's say Mr Blue na Young Lunya, yani unamkosea adabu mno.
Young Lunya, let's say.
Mr Blue na unamkosea adabu pia Young Lunya, kwa sababu ndo zile unaweza kushindanisha watu afu kuwafuata wasanii wenyewe wanakwambia we acha hivyo kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu sidhani yani kama ana kabisa, yani kwanza anapenda kushindanishwa na Nandy. Tutamkosesha mashavu ujue nani Zuchu kwa Nandy.
Nandy, Zuchu, okay.
Nandy labda ana mashavu fulani anataka kumpa codes mashavu nini akashindwa kumpa kwa sababu nini? Yani nyinyi mashabiki mnakuwa mnagusanisha hizo nyaya.
Okay.
Yeah.
Okay, sio. Kuna Chris na Juma Lokole wanachagua kulala na mwanao nani hapo?
Wanaume hatulali pamoja.
Yaani kama ghetto yani ile mmechill kwamba chumba kio kimoja zima mlale ni ile kishikaji, unajua.
Ni matusi. Hapana, wanaume hatulali pamoja. Yaani mimi sasa kwa nini nilale pamoja? Yaani kwa nini nikalale pamoja na mwanaume mwenzangu?
Sasa kama si ghetto bwana tuchill, mwanangu ana usingizi nini hoteli mbega chumba kimoja zima tuna stay tu kwa usiku tuna sipa zetu. Yani kawaida hamna chochote wanaume bwana.
Mpaka nisafiri, mpaka nasafiri lazima ninakuwa na mikakati yangu na nini. Mimi ni mtu ambaye kiukweli sipendagi kuwa tegemezi, yani napenda kuwa free kwenye mind yangu. Kama hata kama nasafiri siwezi nikasafiri kichawa. Yani mpaka yani kiasi hicho kutaka yani nikalale eti
Wewe usafiri kichaa.
siwezi nikasafiri kichawa.
Wewe sio chawa.
Hapana, mimi sio chawa, ila kuna maeneo yangu nakuwa na uchawa wangu, lakini au tuseme mimi ni chawa muziki mzuri.
Chawa mziki mzuri. Okay, na swali la mwisho la kizushi, big time. Hivi Tanzania sasa hivi tumetimiza miaka mingapi ya uhuru?
Tanzania tumepata uhuru mwaka 1961, kwa hiyo mpaka sasa hivi ni mwaka 2021, kwa hiyo hapo maana yake ni miaka 60.
Mpaka sasa hivi.
Ni 60 eh?
Mimi sijui, wewe unaona ngapi hapo? Ulipiga na hesabu.
Piga hesabu zako.
Sio kitu kama 60 hivi, sio kama kitu 60 au 59.
60. Au tunaenda kutimiza mwaka wa 60 tangu tupate Disemba 9 tunaenda kutimiza miaka 60.
59 bwana. 59 bwana.
21 mpaka 21 maana yake kuna sifuri hapo kati. Yeah.
Mimi nashukuru kwa sababu yako.
Poa poa.
Sema kama tiki bwana. Da, wewe kumeza chumvi nyingi na hapo na kwa mkongwe. Na unachokifanya Soudy Brown.
Au sio? Chumvi, najua pia ninachokifanya. Sifanyi kwa bahati mbaya bali nafanya kwa makusudi.
News, Gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.